Na mazungumzo yetu hapa katika kambi ya kijeshi ya Lang'ata. Utakumbuka ni siku ya kuwakumbuka na kuwaenzi wanajeshi wetu. Kuwakumbusha tu wageni wangu, tuko naye Raphael Mutahi aliyeathirika vitani Somalia, tuko na Luteni Kanali Obadia Yator, tabibu wa saikolojia, na mwisho kabisa Luteni Kanali Esther Kahiri, mwanasaikolojia nasaha. Ulikuwa unaelezea pia kwamba familia haziachwi nyuma, pia zinapata usaidizi. Na nyinyi wenyewe kama wanajeshi, jeshi linawasaidia vipi kuhakikisha kwamba mnapata mafunzo na utaalamu wa kutosha?
Asante sana. Ningetaka kusema sisi wenyewe tumesaidiwa sana na jeshi, na ninapeana hata mfano na mimi mwenyewe niseme wakati wanajeshi waliingia Somali katika operesheni Linda Nchi, nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2011. 2012 kama mimi mwenyewe niliweza kupelekwa university, Kenyatta University, na nikaingia kufanya masters degree on counseling psychology. Wakati nilimaliza nikagraduate, nikahitimu mwaka wa 2015, bado wakanirudisha tena Kenyatta University na ninaendelea kufanya PhD kwa counseling psychology. Na ukiangalia hata wenye wako chini wanapewa nafasi ya kwenda kufanya diplomas na hata wanafanya degrees. Ukiangalia katika mahali popote tuko na shule ya wanajeshi kama Kenya Military Academy, tumejaribu hata wakati wanapoendelea na ile mafunzo tuna introduce a unit inaitwa counseling in the military setup. Ndio wale wanaoendelea kutrain, wanaotoka katika hiyo training wanatoka wakiwa na ule ujuzi, wanatoka wakiwa wanajielewa, hata wakati wanapata kitu kama stress, they are able to know wanapata stress na wanaweza hata kusaidia wenzao. Tena hata kwa ile askari wenzetu wakati wanaenda kwa kozi zingine hizi zao za chini, wanafanya kitu inaitwa career progression. Unapata hata wao tumeintroduce hiyo maneno ya counseling psychology na wanatrainiwa. Wakati huu ukienda Kenya Military Academy iko a small course tunafanya ya basic counseling na advanced counseling. Hiyo yote inawasaidia kuwa na ile kuelewa wakati uko na shida unastahili ufanye nini. Hata inawapatia kitu tunaita empowerment. Wanaweza kujisimamia wao wenyewe, wanaweza hata kuangalia wenzao wakati wako na shida, hata familia zao. Ningetaka kusema ya kuwa wanajeshi wametusaidia kabisa sisi kama wanajeshi kuweza kuwa na hiyo elimu ya kuweza kujisaidia na kusaidia wengine.
Na sasa kwa sasa umejisimamia mwenyewe, unasaidia wengine?
Nasaidia wengine kwa kuwapatia
Naomba upaze sauti.
nasaidia wenzangu kuwapatia mawaidha na kuwaelezea kwamba si individual. It's not an individual case. Kila mtu anaweza pata PTSD kulingana na situation unapitia. Kila situation ni unique na matibabu yapo. Kama watapata hiyo courage ya kujitokeza, wanaweza kusaidiwa. Kumaanisha wakuwe na hiyo willingness ya kutaka kusaidiwa, juu ukiendelea kujificha inakuja ina result kwa hata kupoteza kazi, kwa sababu wewe mwenyewe hujui shida yako kwa undani kwenye inaanzia na penye itasolviwa.
Ilikuwa imezima.
Kumaanisha ni afadhali ujitokeze uweze kusaidiwa, ndio hata unapoenda nyumbani unapata maisha inaendelea vizuri.
Nitakuuliza kwa sasa, je, bado unaendelea na matibabu ama iko vipi?
Kwa sasa nilikuwa natibiwa na daktari, lakini katika career progression naweza kujisimamia kwa muda wa saa hii. Kuna vitu nilikuwa naelezewa zinaitwa triggers ambazo zinafanya relapse, na kwa njia nzuri ya kutoku relapse ni kuziavoid. Ndio natilia makini kile ambacho nimeambiwa na daktari na nikaweza kupona kwa ukamilifu.
Na daktari hapo amezungumzia swala ambalo nilikuwa nataka kukuuliza, maanake kipindi cha leo si kuwasaidia tu ama kuwa na manufaa kwa wanajeshi, pia ni kwa Wakenya kwa jumla, kwa mtu yote ambaye anasongwa na mawazo, anakuwa na mambo ya stress ama depression. Kuna ile amezungumzia triggers, mambo ambayo yanakurudisha nyuma, ni kama nini?
Yeah, asante sana Madam Jane. Kwa kawaida kuna vitu inaitwa triggers, eh? Ile vitu umekuwa ukiendelea na matibabu, umepona, umefika mahali unafikiri unaendelea vizuri, lakini kitu kidogo inafanyika alafu unakuta umerudi mahali ulikuwa. Hiyo inaitwa triggers. Na sasa vile unasema maneno ya post traumatic stress disorder, maneno ya kuna ingine inaitwa anxiety disorder na ingine depression, eh? Kwa sana sana depression inatokanga na mambo ya ile tunaitanga stress. Kuna stress mara mingi.
Stress mara mbili, kana kwamba kuna stress ile mzuri kama ile inafanya watoto wa shule wasome sana na waelewe kusoma.
Ati kuna stress ile mzuri kama ile ya kusumbuliwa na mzee, hiyo ni sawa, ama bibi kusumbua.
Kuna ingine inakufanya upate kufanya kazi yako kwa nguvu sana, inaitwa eustress, eh? Then kuna distress sasa. Hiyo distress ndio ile inaitwa negative one, eh? Ile inafanya watu sasa wakuwe na depression. Na ukiwa na depression sasa unapata kwanza kitu ya maana ya kwanza ile unaweza ona ni kwamba huna usingizi, appetite inapotea saa ingine ama inaongezeka. So kuna uwezekano kwamba ukiwa na stress unaweza kula sana, unone sana. Kuna ingine kana kwamba unakuwa na mawazo ya kujiua kila wakati, unataka kujiua ama unataka kuua mtu. Na sana sana ukiwa umefika kiwango kama hiyo ya kutaka kujiua ama kuua mwingine, huwa inaitwanga emergency admission is required, kana kwamba unapewa dawa. Hivi vile tunafanyanga kwa askari wetu sana sana, wengi wao wanapatanga combat stress, na combat stress inakuanga mwanzo ya kwamba umepatikana katika janga ya vita, na sasa una react maybe after 4 days unakuta umerudi kawaida. Na within that 4 days, between 4 days mpaka mwezi moja, tunaita acute stress disorder, si post traumatic, lakini ikifika mwezi moja sasa tunaweza sema huyu ameendelea na hiyo symptoms tulikuwa tumesema awali na hiyo acute stress, sasa tunasema amepata post traumatic stress disorder. Na ile kitu ningetaka kuambia Wakenya, vile umeniambia kwa kawaida, hii post traumatic stress disorder huwa inaponanga hata bila matibabu. Kwa inasemekana kwamba katika hiyo watu wote baada ya miaka 2 hivi, nusu yao huwa inapona bila hata matibabu yoyote. Na ndio unaona kwamba watu wote hawajakuwa na mawazo ile ya kushangaa kwa kijiji, hata kama hawapatangi services zingine ya counseling, lakini ile nusu itakobaki ndio sasa tunajaribu kupunguza kwa kutibu hawa, na a small percentage huwa wanapatanga PTSD. Kwa kawaida hata ukiona janga ya moto kwa kijiji, ukiona watu wamepata accident kwa barabara, sana sana ukiona hata ukifuatilia vizuri, wengi wao wanapatanga, wachache wao wanapatanga hii post traumatic stress disorder. So si lazima ukuwe na uniform ndio upate hiyo post traumatic stress disorder.
Hiyo stress.
Na kwamba kana kwamba sisi tunaanzaga tunasema combat stress, inamaanisha hii stress yetu imetokana na combat na ile mambo ya kupigana na adui. Na ile kitu ningetaka kusema sana sana, kana kwamba tunataka kufanya ile inaitwa transition, eh? Umetoka kwa vita, unarudi kwa kambi, unapata nguvu tena ya kurudi kwa vita. Na ukiwa umeumia unaenda kwa rehab. Baada ya kumalizana na mambo ya matibabu ya hospitali, unapeleka kwa KDF rehab ile iko hapa Lang'ata. Na hiyo KDF rehab iko na kikundi mingi. Kana kwamba nimeumia mguu, nimevunjika, kuna daktari ya mifupa. Kana kwamba mawazo imekuwa mingi, kuna daktari ya kisaikolojia, kuna daktari ya psychiatrist, yeah? Na kuna ile social workers ama counselors. Alafu ukiwa unaumwa na masikio, kuna ile inaitwa watu wa masikio, ya ear, nose and throat surgeons and even ear, nose and throat specialists in that line. So hiyo kana kwamba ukiwa umeenda rehab, kitu ya maana ni kwamba wakati wewe umepata matibabu kana kwamba unaweza enda nyumbani, utapitia kwa welfare center. Na welfare center hapo sasa ndio watakufuatilia waone unaendeleaje na kupeana ripoti yako kwa mtu tunaitanga commanding officer, eh? Kila askari ama kila officer ako na commanding officer yake. Huyo ni mkubwa wa kambi kama hapa Lang'ata sasa. Kuna mwenye anasimamia hapa. So kazi yake ni kuona kwamba kila mtu anaendelea vizuri. Kana kwamba huyo mtoto ya huyo askari ama officer ameenda shule, huyo askari anaendelea kupata pension yake kama ameretire. Na hiyo mambo yote huwa inafanyika kwa sababu wakubwa wetu wamekuwa na hiyo deliberate attempt kuhakikisha kwamba hii PTSD imekuwa mitigated. And ukiangalia sana sana saa hii nafikiri tuko mbele sana kwa mambo ya kwa trace, na ilianza zamani, si ati imeanza saa hii kwa sababu ati watu wameenda vita. Hii ni kitu imekuwa ikiendelea.
Imekuwa. Lakini nataka kujua utoaji nasaha unaanza lini? Unapokuwa pale bado, kama kwa mfano kama uko vitani pale Somalia ama unaporejea hapa?
Hata bado ukiwa pale bado inaendelea, ukirudi bado inaendelea. Ile kitu ningetaka kusema ni kitu moja, ya kuwa sisi kama wanajeshi, ile kitu tumejaribu kufanya zaidi ni kitu tunaita creating awareness. Tunaambiwa ya kuwa that people perish because of lack of knowledge. And ile kitu tunajaribu zaidi ni kufanya askari wetu wajielewe na waweze kujua wakati wanapopatwa na hiyo janga. Wakielewa wanaweza kupata kuseek for help mapema. Unakuta wanakimbilia mahali wanastahili wawe, wanaweza hata jadiliana na wenzao na wanasaidika. Hiyo ndio ile kitu tumefanya zaidi, na ningetaka kusema ya kuwa hata huko nje Utarealize ya kuwa watu wengi wanaumia ama wanaudhika kwa sababu hawajapata kuwa na hiyo knowledge, hawajaelewa ya kuwa wakati tunaongea maneno ya PTSD unafikiria tu ni wale watu wameenda vitani, hawa ndio wanapata hiyo janga. Lakini ningetaka kusema kitu moja. Ukiangalia research zenye zimefanywa na watu wengi, utarealize ya kuwa wale wametoka na wameenda vitani, wakirudi it's only like 10%, asilimia 10 ama 13, 12 walio na PTSD.
10.
87% kama mwenzangu amesema hapa, wanakujaga wakiwa na kitu tunaita combat stress. Na huyu askari akiwa na ile knowledge ya how to take care of himself or herself, then hatafika katika ile kwenda kuonekana na psychiatrist, hatafika kiwango hata ya kwenda rehab, atakuwa ameweza kujisaidia na hata kusaidiwa na saikolojia.
Aha. Unazungumzia kujisaidia, na mimi ningependa kujua kama unavyosema nitajisaidia vipi?
Yeah. Yo kujisaidia ni ya kuwa wewe mwenyewe wakati utaanza kuwa unaona ile symptoms, unaelewa symptoms ya stress. Ukishaweza kujua hizo symptoms, kuna aina mingi ya ama njia mingi ya kujisaidia. Ya kwanza, kama sisi kuna kitu tunaita exercise. Tunafanya a lot of exercise ndio mwili iweze kufanya kazi vile inavyotakikana.
Mazoezi.
Ya pili, iko vitu kama usikae peke yako, unastahili ukae na wengine. Ukiwa kuna kitu inakusumbua ni vizuri uongee. Na ukiona umeshindwa kujisaidia hivyo, ni vizuri uende utafute usaidizi kutoka kwa counselors ama psychologists, na wanaweza kukusaidia. Lakini ukinyamaza naye peke yako, utaenda mpaka ukute umejiingiza kwa drugs and substance abuse. Na ndio unakuta wengine wao wanakimbia na wanaingia kwa pombe, kwa sababu huyo ni mtu hajajielewa na hajajua vile anavyostahili kusaidika. Yeah.
Na nitakuuliza.
Kama naweza ongeza vile madam amesema, kuna kitu inaitwa trauma awareness, hiyo ni moja wao. Ingine ni mental health awareness, kana kwamba healthy minds ndio inafanya mtu afanye kazi kama anaielewa na kwa umakini. Na ukiona hii trainings yenye tunataka tumekuwa tukifanya iko katika kila kikundi. Tumefanya ile inaitwa stepwise training. Unapata ile askari ya kawaida, ile rifleman ya kupigana, ako na kiwango yake ya masomo ya kuelewa mambo ya combat stress. Unakuta kwa hiyo kikundi hapo kwa watu wa hospitali kuna mwenye amefanya counseling up to a level yenye anaelewa zaidi, kana kwamba anaweza jua huyu ako na stress. So hata katika askari wanaweza elewa kwamba huyu mtu ako na siku hizi halali, tukienda kukula hataki kukuja kukula, akiongeleshwa hataki kuongea. Sasa wenzao wana refer ile kitu inaitwa party party system. Mimi nikiwa na Mutai ninafaa nijue kwamba Mutai hakuangi hivi, na hiyo ndio awareness tumecreate. Hiyo ndio naita mental health awareness. Like usikue ati unakaa hapa kwa andaki mahali watu askari wanafanyia kazi huko wakiwa vitani, alafu unaona mwenzako hajakuja kuchukua chakula, alafu unasema, "Ah, huyu ameshiba." Hakuna mtu ameshiba. Ni kwamba inabidi uende uulize umekula kitu ingine ama unaonaje, unahisi aje leo. Hiyo inaitwa mental health awareness, na hiyo tunafanya fanya sana kuelewa kwamba during pre-deployment awareness. So hiyo ningetaka kuongezea. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa naonelea maybe ingefaa tupate kuelewa kana kwamba kuna kwa structure ya medical, wale watu sasa wa kuangalia wale wenye wamepatikana na hiyo shida huko chini kwa unit, kuna kitu inaitwa medical reception stations. Ni kama dispensary ile ya nyumbani, ile ya huko huko nje. Hapo ndio kila mgonjwa anapokuwa na shida anaenda hapo. Akienda hapo kuna daktari, kuna kuanga na daktari mwenye amehitimu, kana kwamba anaweza sema huyu mtu nimeona apart from kusema anaumwa na tumbo ni kama ako na stress. Sasa ana refer sasa. Hiyo referral inaenda kwa regional hospital. Regional hospital ni kwa kikundi fulani kuna kuanga na regions fulani tumetengeneza. Mtu anaenda hapo, akifika hapo anapata consultant mwenye anaweza elewa hiyo maneno, alafu sasa anakuja Memorial. So akikuja Defence Force Memorial, hapo sasa ndio matibabu yote inafanywa, na ikiwa kama kuna kitu inahitajika kufanywa nje, jeshi huwa inapeleka huyo mtu anatibiwa, alafu anarudi kwa kazi.
Anarudishwa ndani. Labda tu nielezee changamoto gani ambazo umepitia ama unapitia mpaka sasa.
Changamoto ambayo ni main ni kujaribu kuelezea ambao nafanya nao kazi hii condition ni iko na ni, as in kumwelezea PTSD. Wengi wetu hatujui PTSD ni nini. Sasa hiyo kumpatia into detail ndio akuje kuelewa Ndio aweze kuelewa PTSD ni nini, imekuwa changamoto sana. Lakini kwa usaidizi wa vitu kama internet inakuwa rahisi kumwelezea, na hata wenyewe wakijifanyia hiyo Google search wanapata kuielewa vizuri. Kitu kingine labda yuko pande ya nyumbani pia, lakini with time wanakuja ku accept pia na wanakusaidia kwa hiyo process ya kurecover.
Basi mtazamaji, tunaendelea na matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa kambi ya kijeshi ya Lang'ata, siku ya wanajeshi maarufu kama KDF. Na kama ninavyoona kwenye upande wangu wa kulia ni kwamba mgeni wa heshima ambaye ni waziri wa ulinzi Ambassador Rachel Omamo ameingia ndani na anafika moja kwa moja hadi katika jukwaa, na hapo ameandamana na wakuu wa jeshi ama mkuu wa majeshi ambaye ukipenda ni Meja Jenerali Samson Mwathethe pamoja na wakuu wengine, ikiwa ni kikosi cha jeshi cha wanahewa, kikosi cha jeshi cha maji, wote wako hapo wanaandamana na mgeni mheshima ambaye ni waziri wa ulinzi Ambassador Rachel Omamo. Hapo awali mwenzangu Leila Mohamed pia alizungumza na maafisa wengine kutuelezea tu kwa nini wanasherehekea siku hii na umuhimu kwao. Tupate kusikiza waliosema.
When he's on duty.
Thank you so much, Leader. My name is Brigadier Jeremiah Maroko. I'm the Chief of Welfare and Compensation within the Kenya Defence Forces. And I think it's very important for us to take care of the welfare of our soldiers, because as you realize, we have deployed our soldiers in different parts of the world to keep peace, others in operations within Somalia and others within our country. And therefore, it is imperative that we take utmost care of this personnel so that they can take care of the duties, they can effectively discharge the duties that they are supposed to perform in this country.
Other than those who have been wounded physically, there are those who have injuries of the mind. How do you take care of this particular group of officers?
Now, within the KDF, right now, as I said before, we have a welfare and a compensation branch within the Ministry of Defense headquarters. And then within the units where we have welfare centers across all the formations and units of the Kenya Defence Forces that are supposed to take care of the welfare of our personnel in terms of providing counseling services for our officers and personnel, and also providing advice, particularly when it comes to the widows, orphans, and their dependents. What we normally do is, like, for example, those who have lost their lives in battle, we're supposed to take care of those families through those welfare centers.
Thank you very much, sir. Like you have heard, no man is left behind, whether they are living or they are past tense. This is KDF Day coming to you live from the Lang'ata Barracks here in Nairobi County. Remember, there are others that have been, or anniversaries that have been done across various camps in this country. NTV will be here live as from 12 when the ceremony begins proper, but we'll be giving you links as we go along during the day. The main celebrant probably will be the CS for Defense, Rachel Omamo, who will be here to lay a wreath to remember the fallen soldiers. This is an important day not only for the military officers but for Kenyans to reflect on what our men and women in uniform do in service for the nation. Back to studio.
Naam, huyo alikuwa ni mwenzangu Leila Mohamed hapo awali. Katika simu yangu naona kuna moja hapa anasema, salimia maafisa hao wawili, they are my intake. Tell them ni Major Oseru amewasalimia kutoka Somalia. Mnamjua, mnamfahamu. Anasema anawatazama kutoka Somalia na amefurahia sana. Katika mtandao wa Twitter anasema shukran sana NTV Sasa kwa mazungumzo yenyu hapo, bila shaka tumejifahamisha mengi zaidi. Matthew Kori anasema great piece of work there at Lang'ata Barracks, be blessed with your team. Alafu kuna mwingine hapa anasema hongera zangu kwa wanajeshi wetu kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, tunawatakia kila la heri. Kuna huyu Joseph anasema enjoying the KDF na bila shaka nimejifunza mengi zaidi. Kabla sija kukatiza, ulikuwa unanielezea changamoto ambazo umezipitia na ulikuwa unaelezea kwa kina.
Changamoto ya kwanza before treatment, kabla ya matibabu kulikuwa na increase kama kwa vitu kama alcohol take, Kulingana na venye daktari alisema, unapata bila kujua ni mgonjwa, unatafuta other solutions. Unapata wengi wengi wanaenda kuwa addicted kwa alcohol, lakini nashukuru kufikia pahali pa addiction. Changamoto ingine ni kama hizo ambazo nilikuwa nimesema awali ya kuelezea ambao nafanya nao kazi kuhusu PTSD na madhara ambayo yanatokana na PTSD. Lakini kwa usaidizi wa internet imekuwa rahisi, hata wanapo Google hao wenyewe wanapata taarifa kamili kuihusu. Hiyo ingine ilikuwa huko nyumbani walikuwa wamekuzoea na njia nyingine, alafu unaporudi kutoka vitani unakuja ukiwa different person. Sasa kuja kuwaelezea kenye inaendelea pia inakuwa changamoto kidogo, lakini with time wanakuja wanaelewa, na pia wanakuwa supportive system of which pia inasaidia kwa recovery. So the sooner unapata treatment, the sooner you can get better, the sooner you can get back to work. Na treatment iko accessible. All you have to do ni wewe mwenyewe kuwe na hiyo ushawishi ya kutaka kusaidiwa na utasaidika.
Utasaidika. Anazungumzia hapo baadhi ya wanajeshi kujihusisha na vileo ama unywaji wa pombe kupindukia. Ikifikia hapo, usaidizi inakuwa aina gani?
Kwa kawaida, asante sana. Kwa kawaida mambo ya vileo iko kila mahali, na sisi tukiwa kwa jeshi, kwa sababu hata sisi tuko moja wao ya kikundi ya members citizens ya Kenya. Ikiwa imefanyika hivyo, sana sana huwa tunapata kuielewa kwa nini hiyo ongezeko ya mtu fulani imeongezeka, kwa sababu sana sana watu wengi wanatumia kama kujitibu kimawazo. Akilala hivi na asikie usingizi hakuna, asikie hasira imekuwa mingi, mtu akikunywa pombe anasikia sasa ni kama imekuwa afadhali. So kitu ya kwanza ni kwa kupata kuelimisha yeye. Kuna kitu inaitwa psychoeducation, eh? Unafunza yeye kwamba hii pombe yako ni moja wao ya hisia ama ni moja wao ya vitu yeye tunaweza ona kwamba uko na shida. Na ile kitu ya maana ni kujua kwamba nini imesukuma aanze kuongeza mambo ya pombe. Kana kwamba ukiwa na stress, tunataka kujua hiyo stress imetokana na nini, kwa sababu sana sana kile kitu ya maana ni kupata kuelewa kabla stress yote itokezee, kuna kuanga na event ile inafanyika, inafuatilia change of mood, hali ya kuhisi inabadilika, alafu baada ya hiyo inaamua sasa kama mawazo inabadilika. Kuna kitu inaitwa negative automatic thoughts, eh? Mawazo inakuwa inakuja bila wewe hata kuweza kuchangia, kana kwamba huwezi ukacontrol. Baada ya negative automatic thoughts, sasa itaamua sasa kama hiyo itakuwa distress ama itakuwa eustress. Distress ni kwamba kama ni negative stress, sasa ndio sasa unaweza pata hii mambo ya ita ukuwe na anxiety. Kuna kitu inaitwa general anxiety disorder. Ukikaa hivi unasikia tu unastuka stuka. So ukikunywa hiyo pombe unasikia ni kama imepoa. So sana sana huwa watu kama tukishaelewa nini ilifanya afanye hivyo, kwanza tunatibu ile shida ilimleta, kana kwamba kama ni depression anapewa dawa ya depression, kama ni anxiety anapewa ile dawa inaitwa anxiolytics, ile kufanya sasa atulie. Alafu sasa anapelekwa through addiction counseling, eh. Addiction counseling inacover maneno ya mtu kupata kuelewa kwamba kuna maana ya kubadilisha hii behavior. Na kwa ukiangalia katika mambo ya behavior change iko katika stages karibu tano hivi. Kwanza mtu ajui kwamba ako na shida. So ile kitu ya kwanza ni kupata ajue kwamba ako na shida. Hiyo ni stage 1. Stage 2 ni kupata kwamba afikirie vile atatoka kwa hiyo tabia sasa. Alafu sasa hii ya tatu ni kuchukua sasa ile environment yake kwa adjust, kusema mi nataka nibadilike. So unakuta mtu kama alikuwa anaishi karibu na bar na anakomboa nyumba, anaenda kukomboa mahali hakuna bar mingi, because kwa kawaida mtu akisha kunywa hiyo pombe inakuwa akiona tu hata chupa anasikia ile tamaa. Ya nne ni kwamba action, ile jukumu umechukua kutokana na hiyo hali. Alafu ya tano ni kwamba maintenance, prevention of relapse, eh? Ama maintenance, kana kwamba sasa wewe umekuwa umeamua utakaa hivi na utaendelea hivyo. Sasa ile kusupport sasa watu wasi relapse, tumeform kikundi kana kwamba ukiwa tumepata huyu ako na hiyo shida, huyu ako na shida, tunaweka pamoja, alafu tunaform ile kitu inaitwa jinsi ya kuongea, support group. Alafu kama sasa kwa hospitali yetu ya Referral ya Memorial tuko na laini, kwa hospitali wamenunua laini kana kwamba wewe ukiwa na shida yote unapiga tu hiyo laini. Si lazima ukuwa hata na mental stress. Ukiwa na shida yote ama unataka kuuliza kitu unapiga hiyo laini, na hiyo laini inakuanga inafanya kazi. So sasa ukipika ama ukiflash unapikiwa, ukipikiwa sasa Unasema maneno yako yote, alafu unakuwa referred to the nearby facility, mahali utaletwa sasa. Kana kwamba mi nikiwa Nakuru ama nikiwa Mombasa, nikishatokezea kwa hospitali na niseme niko na shida, jinsi vile nitafika Nairobi si kazi yangu. Sasa kuna hapo mtu wa mtaalamu mwenye anasimamia hiyo hospitali ama hiyo medical reception station, eh? Vile nilikueleza ni kama dispensary kwa huko nje. Sasa atahakikisha sasa amerefer aende kwa regional hospital, aende kwa akuje sasa Memorial. Sasa ikifika Memorial sasa hapo kuna specialist wengi wenye wamesomea vitu tofauti.
Na je, kama mtu amepitia matatizo kama hayo ama kama haya, anaruhusiwa tena kurejea kwenye vita?
Kwa kiwango fulani huwa tunaipima, kama ni mild tunatibu, alafu tuna monitor.
Na naelezwa kwenye runinga yetu ni kwamba waziri wa ulinzi ambaye ni Ambassador Rachel Omamo anawasalimia na kuwapa motisha ama pole wanajeshi ambao walijeruhiwa katika maeneo mbalimbali. Kama tulivyotangulia kusema hapo awali, kuna wale ambao walipoteza uwezo wa kuona, kuna wale ambao walipoteza uwezo wa kutembea. Najua maisha yanageuka tu ghafla, hukutarajia. Ulikuwa siku moja unaweza kutembea, unaweza ona, unaweza kufanya mambo yako, lakini siku moja unaamka huwezi tena, unakuwa lazima upate usaidizi. Bila shaka wengi wanajiuliza maswali na Kahiri ama hata Yator unaweza jibu. Wengi watajiuliza, kwa nini mimi? Mbona Mungu akanichagua mimi nikajeruhiwa? Unajua ni maswali kama binadamu lazima utajiuliza, maanake ulipoingia katika kikosi ndio uliambiwa kwamba unaenda kuhudumia taifa lako, na wengi walifahamu kuna uwezekano tunaweza kwenda kwenye vita, lakini nafikiri wakati huo hakuna mtu ambaye alikuwa anakuandaa sana kukuambia kwamba mambo kama haya yanaweza badilika. Kuna wale ambao wanakuja kwako na kuuliza, mbona mimi nikafanyikiwa hivi?
Katika wakati wamerudi na wakati wamepata hiyo janga, lazima waingie kwa kitu tunaita denial. Denial ni ile kwanza unaona kama ya kweli imefanyika, ni mimi imefanyikia, ama na unaanza kubargain, unauliza kwa nini mimi? Ile kitu ningetaka kusema ni ya kuwa wakati wa denial, huyo mwenye ameathirika anakuwa na shida mingi sana, alafu anaingia mahali ingine anaanza kubargain akiuliza kwa nini mimi? Utasikia wakitoa testimony na wakisema ya kuwa wako sawa kabisa. Unasikia wamejikubali na wanaendelea na maisha vilivyo, kwa sababu wakati walipopata hiyo mashida waliweza kuwa supported na wakaweza kusimama vilivyo. Tungesema hivi ya kuwa hiyo wakati hawakukuwa at least wamepata a lot of maybe psychological training, kwa sababu hatukuwa tumeingia kwa vita wakati mwingine, lakini wakati tu watu waliingia kwa vita tulitarajia hiyo vitu itatendeka, na ndio tukaanza immediately kujiandaa kuwangojea, na ndio tuendelee kuwapatia support vile inavyotakikana. Ningetaka kusema ya kuwa wale hawana macho wamekubali na wanaendelea na kazi, wamepelekwa kwa mafunzo waweze kuweza kufanya kazi yao bila kuona. Wale wengine wenye hawana miguu, wengine hata wanaenjoy sana kwa sababu amejikubali na anajua ako na kipawa, anaweza fanya kazi kwa jeshi vilivyo na ataendelea na kazi yake bila shaka.
Na nilikuwa nimekuuliza kuhusu lile swala la iwapo mtu amepatikana na ile post traumatic disorder ama depression, atakubaliwa tena kurudi kwenye jeshi ama inakuwa vipi?
Huwa anarudi, anaendelea kwa jeshi, kwa sababu huyu ni mtu tulichukua kwa kiwanja akiwa sawa, akaenda kazi ile inajulikana, hiyo kazi ilikuwa life threatening, eh? Vile nilikueleza kwamba PTSD inatokanga sana na life threatening events, eh? Kana kwamba we unaenda huko kila wakati unapitia ile inaitwa, unaona ni kama ungeumia ama ni kama ungekufa. So huwa tunatibu, akishapona anapimwa kuangaliwa kwamba anaweza fanya kazi upande gani. Kama anaweza rudi kwa vita anarudi, kama anaweza pelekwa kwa masomo ingine ndio akuje afanye kazi kwa department ingine anafanyiwa hiyo. Tena ile kitu ulikuwa unasema maneno ya mtu amepoteza macho, kwa kawaida ile kitu unaweza shangaa sana ni kwamba ni kwa jeshi, wakati unapoenda kuchukuliwa kwa kiwanja, watu wanaangalianga meno wakujua uko na meno yote ni na watu wengi hawajajua, wanasemanga kwani huko wanaenda kutafuna adui, lakini inakwanga ni kwamba Hiyo ni kumaanisha kwamba ukiwa umeumia kwa jeshi, hata meno moja ikitoka, wakati unapoambiwa sasa umefanya kazi mzuri, umeretire, jeshi huwa wanaangalia ulikuja na meno yote na tunataka kukupea at least malipo kidogo ya kuonyesha kwamba ulikuja na meno yote na sasa unarudi ukiwa sawa. Hivyo ndio inakuwa hata kwa macho. Ukiumia hata macho, kuna vile ile inaitwa compensation, na hiyo ni kazi ya welfare and compensation centers, whereby wakubwa wa hiyo kikundi ya compensation watataka kuona kwamba huyu mtu alikuja na macho na sasa macho imetoka, atapata pesa ngapi ndio aendelee kujitetea kimaisha.
Maanake tunaeleza kwamba muda unatupa kisogo. Nitawapa tu fursa kila mmoja aseme maneno yake ya mwisho kisha tumalize.
Mi kitu ya kwanza ni kitu ambayo ningependa kusema ni ya kwamba nashukuru Mungu kwa kunipeleka Somalia, kunirudisha pamoja na wenzangu, na kitu ingine ni kuwapa pole ambao wangeweza kuja kutoka Somalia wakiwa uhai, na radhi zangu zinaenda kwa familia zao pia. Kitu ingine ni kuwahamasisha maaskari wenzangu ambao wanapitia hii shida ya PTSD wakaweza kujitokeza na wataweza kusaidika. Yeah.
Asante sana. Kwa kumalizia, ningetaka kusema kwamba mambo ya mental health kwa jeshi inafanya kwa mpango, si kitu ya kustukia. So tunafanyanga ile inaitwa deliberate plans, eh? Na ilianza zamani, si ati imeanza juzi vile watu wanasema ati oh, wameenda kwa vita wako na shida. Inaitwa that deliberate planning, ni kusema kwamba kila mpango iko kana kwamba unakuta kwa regions yote unakuta kuna mtu amepelekwa shule kusoma maneno ya mental health, either masters ama degree, mwingine amepelekwa kufanya psychology, mwingine amepelekwa kupeleka kufanya counseling. So kwa kumalizia ni kwamba tumeweka mkakati kwa kila aina ya kwa jeshi kana kwamba hii mambo ya mental health generally, si PTSD peke yake, ikuwe well addressed na watu waendelee na kazi, na ikiwa retirement yako ikifika, unaenda nyumbani ukiwa mtu wa furaha na ukiwa mtu mwenye unaweza ishi na watu. Asanteni.
Ya mikakati yenye imewekwa, tuko na welfare, na ningetaka kusema hivi, kwa welfare tumeambiwa tuko na compensation, tuko na maneno ya legal, mahali popote unaweza kuwa uko na issues ya legal wanakusaidia. Tuko na issues ya DEFCO, mahali tunapata kupata vitu yenye tunataka ya kutumia kwa bei rahisi. Tuko na vitu kama DEFMIS, wale maybe wanaenda nyumbani wana retire, there is a extension of treatment, wanaweza pata hiyo DEFMIS card na wanatreatiwa mahali popote wanapoenda. Yeah, tuko na trainings zenye zinafanyika, wanaweza kuwa supported na wanapata the knowledge yenye inahitajika ndio waweze kuendelea na maisha yao vilivyo. Ile kitu ningetaka kusema nikimalizia ni ya kuwa jeshi tunaishi kama familia, na kusema tunaishi kama familia ni kusema hivi, tukienda vitani sisi ni familia, tukiwa na shida sisi ni familia. Kwa hivyo tunatembea pamoja, uwe unaendelea na kazi ama umeretire, sisi wote ni familia, pamoja na watoto wetu na hata waume na wake wetu. Ningetaka kusema ya kuwa welfare imekuwa kitu ya muhimu katika jeshi, na kila mtu mwenye anafanya katika jeshi anaweza simama na kusema ya kuwa na kweli sisi we take care of one another, either psychologically or socially. Na ninashukuru Mungu kwa sababu mahali tumefika ni Mungu ametulete, na tumeona makuu kwa vile sisi wote tumeamua tutembee pamoja na ndio tuweze kusimamia hii nchi yetu ya Kenya. Asante.
Sana, nasema asante sana nyote kwa muda wenyu. Nilikuwa nazungumza na Luteni Kanali Esther Kahiri, Luteni Kanali Obadiah Yator pamoja na Raphael Mutahi, karibu sana, ambaye ni senior private kama mimi. Sasa tuko same rank. Si umesema kuanzia leo mimi ni senior private Jane. Mbona mwanicheka? Kwani muoni kama mimi naweza ingia kikosi cha jeshi ama ni nini? Si, meno iko.
Unaweza. Meno iko yote.
Meno iko yote.
Ndio hiyo.
Kuna ili mnasimama kwa mguu mmoja ndio hiyo naweza fanya hivyo. Si niko sawa? Naweza funga macho hivi.
Ya, uko sawa kabisa.
Unaniona hapo aje? Naweza ona adui mpaka huko kabisa. Niko sawa kabisa. Nasema asante sana, nawatakia kila laheri. Kwa hivi sasa tunaelezwa kwamba mgeni mheshimiwa ambaye ni waziri wa ulinzi Raychelle Omamo bado anaendelea kutoa pole zake kwa Wana maafisa wa jeshi ambao walijeruhiwa wakiwa pale vitani. Kuna wale ambao wamejeruhiwa mguuni, mkooni, kwingine usoni, na kama nilivyosema wengine wamepoteza hata uwezo wa kuona. Lakini kama alivyosema Luteni Kanali Kahiri ni kwamba jeshi ni familia moja na wote wanapata nasaha pamoja na usaidizi. Kwa sasa naeleza kwamba NTV Sasa inapumzika kidogo, lakini kumbuka bado tuko hapa, matangazo ya moja kwa moja kutoka kambi ya kijeshi ya Lang'ata. Baada ya mapumziko, bila shaka tutarejea hapa na tuanze sasa rasmi mpango wa leo.